Naam, habari za saizi. Kwa majina naitwa Bwana Ahmed Kombo, mimi ni mwanaharakati huru. Siku hii ya leo nimekuja mbele yenu kwa ajili ya kuweza kuyazungumza machache, lakini nianze moja kwa moja na shukrani zangu za dhati kabisa nipeleke kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, ambaye leo hii ameweza kutupa sisi afya njema ya kuweza kuwa na ubavu wa kuweza kuyazungumza na nyie kuweza kusikiliza haya ninayoyazungumza. Kikubwa tuseme kwamba kwa wote tuseme tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa imani zetu. Kila mmoja amshukuru Mwenyezi Mungu kwa imani yake. Lakini pia nitumie fursa hii pia kuombea wale waliokuwa hospitalini, Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa afya njema, na pia Mwenyezi Mungu awasamehe wale waliotangulia mbele za haki, na sisi atujalie mwisho uliokuwa mwema. Lakini pia tumuombee Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aendelee kumpa afya njema, afya iliyotukuka, aendelee kutuhudumia Watanzania vile ipasavyo kabisa. Lakini pamoja na hayo niseme kwamba siku ya leo nataka kuzungumzia swala la Daktari Samia Suluhu Hassan alilolifanya Tanga. Kitu alichokifanya Tanga, mafanikio makubwa ambayo tumeweza kuyasikia yanayotokea Tanga. Tulikuwa tuyajui mengi, lakini tunashukuru kwamba tumeyajua mengi. Lakini bila kusahau niseme niwatakie ndugu zangu ama tujitakie sisi Waislamu Ramadhani karimu, na pia na wale wenzetu wanaotarajia kuja kufunga Kwaresma na wao waweze kufanikiwa na wafunge vyema Kwaresma yao. Na sisi Waislamu tunasema Ramadhani karimu. Siku ya leo nataka nijikite kidogo kwa uchache kwa furaha kubwa ambayo mimi binafsi nimeweza kuipata pale rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan akiwa Tanga. Nataka niyazungumzie haya kwa sababu tunaona unajua mtu anapofanya jambo jema kwamba kinachotakiwa ni kumpongeza, kinachotakiwa ni kumpa moyo. Ndio maana kila siku sisi tunaambiwa tuwe watu wa kushukuru. Tunaposhukuru Mwenyezi Mungu anaendelea kutuongezea neema. Kushukuru kwa jambo ni kulizungumza kwamba ninashukuru, na kuna kushukuru kwa vitendo. Kwa mimi ninashukuru kwa kuzungumza na kwa vitendo pia. Ninamshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa kumwezesha rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kusimamia vyema taifa letu, kwa kuendeleza vyema miradi mingi ambayo yeye ameikuta kutoka kwa mrithi wake ambaye ni Dr. John Pombe Magufuli. Lakini pia nizungumze ya kwamba Rais Samia amekuwa ni mfano wa kuigwa. Ili nalizungumza nikiwa hapa kwa sababu ninachokizungumza ni kile mimi binafsi ninachokiona. Bahati nzuri nimezaliwa Tanzania, najua viongozi wengi wamepita, kila kiongozi ana ubora wake. Lakini Daktari Samia pia ana ubora wake tena ulio mzuri. Maana kila binadamu Mwenyezi Mungu kampa neema yake. Kwa Rais Samia amepewa neema ya ukweli. Napozungumza amepewa neema ya ukweli, amepewa neema kubwa sana ya kuweza kuwasimamia Watanzania vyema. Tunaona katika kipindi cha mwaka 2021 hadi 2025, 2024 tuseme, tumejenga shule mpya za msingi 1649 na shule mpya za sekondari 1042 nchi nzima. Kazi hii hiyo ilikuwa 2021 mpaka 2024. Ushanifahamu eh? Shule za msingi zilijengwa 1649 na pia na shule za sekondari nchi nzima zilijengwa 1042. Hii kazi imekwenda sambamba na kuboresha mitaala ya sera ya elimu ambayo alizindua Mheshimiwa Rais rasmi Februari 1 mwaka huu 2025. Kwa hiyo sasa tunaona kwa sababu nchi yoyote ili tuweze kufikia mafanikio, jambo lolote, sehemu yoyote, ili tuweze kufikia mafanikio, jambo la kwanza ni kuwa na elimu. Nini maana ya elimu? Elimu ni kutambua jambo, ni kuliendea kitaalamu, si kuliendea kwa kubahatisha. Unaliendea jambo ukiwa na uhakika ninachokifanya ni kitu sahihi. Ndio maana tukiangalia hapa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweza kwanza kuwezesha hizi shule za msingi 649 pamoja na shule za sekondari ambazo ni 1042.
Watu kwanza, vijana wapate uelewa, wapate utambuzi, ili kesho tuweze kufikia mafanikio katika taifa letu. Ni lazima kwanza tutengeneze vijana wenye elimu. Nakuja, tengeneze vijana wenye elimu. Pia hapa nimezungumza kinchi, nchi kiujumla, lakini pia tukija mfano kuingia Tanga kama Tanga, tumeweza kuona namna gani rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ndani ya miaka 4 ameweza kuipa Tanga shilingi trilioni 3.1 kwa ajili ya maendeleo mbalimbali ama miradi mbalimbali ndani ya Tanga. Na hizi shilingi trilioni 3.1 zimekwenda kubadilisha maisha ya Wanatanga, wenyewe wamekuwa mashahidi. Kulikuwa na changamoto nyingi ambazo walizokuwa wanazipitia wanafunzi kule mashuleni, umbali wa shule na ukosefu labda wa madawati, ushanifahamu. Kulikuwa na changamoto nyingi ambazo walizokuwa wanazipitia kina mama. Wengi tumekuwa mashahidi. Mama zetu ni namna gani wanapopata tabu kwenye wakati wa kujifungua, lakini Rais Samia ameweza kutengeneza, amewezesha Tanga kwa usimamizi wake bora, kwa sababu siku zote ukiwa na kiongozi mwenye hofu ya Mungu kama Rais Samia Suluhu Hassan, basi mimi niseme tu kwamba ni mtu ambaye anakwenda kusimamia vyema miradi ya Watanzania wote. Lakini tukiangalia Tanga ni kiasi cha shilingi trilioni 3.1 kimekwenda kubadilisha maisha ya watu wa Tanga, kimekwenda kubadilisha mifumo mingi kuwa bora ndani ya mkoa wa Tanga. Kwa hiyo tukisema kwamba Rais Samia anasimamia, anasimamia kweli, anasimamia kweli, anasimamia miradi tena kwa uadilifu wa hali ya juu. Jamani, trilioni 3.1 si pesa ndogo. Yaani trilioni 3.1 si pesa ndogo. Ndani ya miaka 4, tukirudi katika historia miaka ya nyuma, miaka karibia 5, Tanga ilikuwa inapokea trilioni 3. Jibu ni kwamba nendeni mkafanye upembuzi nyinyi wenyewe muweze kuangalia ndani ya miaka kadhaa huko nyuma. Acha hii miaka 4 ya Daktari Samia Suluhu Hassan, miaka hiyo mingine huko nyuma Tanga ilipata hii bahati. Haimaanishi kwamba kipindi hicho kwamba ndo hivyo, hapana. Isipokuwa anachojaribu kuzungumza ni namna gani rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alivyoguswa katika kuwahudumia Watanzania. Mimi niseme tu kwamba mnyonge mnyongeni haki yake mpeni, lakini wanasema usimnyonge mnyonge, mpe haki yake kwanza alafu ndo mnyonge. Ushanifahamu? Nikiwa na maana kuu moja, tunapaswa kumpa maua yake, tunapaswa kumpongeza na tunapaswa kumpa moyo kwa kazi kubwa anayoifanya. Wapo wanaojaribu kubeza, hiyo ni kawaida ya binadamu. Unajua binadamu, hata Bwana Kombo leo hii kazi yangu unaoifanya lazima nitabezwa tu. Hata kama unauza kazi, unauza chips mtaani, hata kama unauza viatu mtaani, kuna watu watakubeza, wewe biashara gani unaofanya? Biashara haitakutoa leo wala kesho. Kwa kilichopo kwamba ninachokizungumza hapa katika mfumo wa kimaisha kwamba Rais Samia, ninakuomba rais wangu, mimi kwa niaba ya Watanzania wenzangu ambao tunakuunga mkono, tunakuombea kwa Mungu uendelee kupata nguvu, uendelee kupata kasi ya kuweza kutekeleza miradi mbalimbali ndani ya nchi yetu. Tunaona Tanga ndani ya miaka 4 trilioni 3.1 imekwenda kubadilisha maisha hospitali, imekwenda kubadilisha maisha katika sekta ya elimu, imekwenda kubadilisha maisha katika miundombinu mbalimbali, yani sehemu mbalimbali, imekwenda kubadilisha maisha ya Tanga. Tunaona kuna stendi mpya kule, kuna vitu vingi ambavyo vimetengenezwa ama vimejengwa ndani ya mkoa wa Tanga, na wanatanga wenyewe wamekuwa ni mashahidi wakubwa sana. Hata kaka yangu Januari Makamba amekuwa ni shahidi mkubwa sana. Hata dada yangu Ummy Mwalimu amekuwa ni shahidi mmoja mkubwa sana. Hata kaka yangu Mwana FA amekuwa ni shahidi mmoja mkubwa sana. Kwa mimi naweza nikasema kwamba hata kaka yangu Juma Aweso, wengi tumekuwa tumashahidi. Tumemuona. Yeye ni waziri wa maji na Ummy Mwalimu alikuwa waziri. Alafu Tanga wana bahati ya kupata mawaziri. Nizungumze hili jambo. Yaani Tanga wana bahati ya kupata mawaziri. Napozungumza hivi ni kwa sababu zifuatazo. Januari Makamba alikuwa ni waziri. Ummy Mwalimu alikuwa ni waziri. Mwinjuma ni naibu waziri, kitu kama hicho. Twende kazi haya. Mwana FA pia na yeye vile vile. Tukija Juma Aweso naye ni waziri wa maji. Kwa nizungumze tu ya kwamba Tanga ni sehemu ambapo mmejaaliwa neema ya hali ya juu. Wanatanga mnapaswa kujiuliza, hata kaka yangu Januari, dada yangu Ummy Mwalimu, mnapaswa kujiuliza kwa nini nyinyi huku mawaziri ni wengi Tanga?
kuliko mikoa mingine. Maana katika mkoa ambao unaongoza kuwa na mawaziri wengi Tanga, ili nalizungumza wazi kwa upeo wangu mimi na kufikiria kwangu mimi. Kwa mimi niseme nimpongeze tu Rais Samia kwa kazi kubwa aliyoifanya katika mkoa wa Tanga, na wengi tumekuwa mashahidi. Kama ile barabara naweza nikaizungumza hata barabara ya wapi ya Pangani ya kilomita 200 na ngapi 56. Mimi nizungumze tu kwamba sisi kama Watanzania hatuna la kumlipa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zaidi ya kusema asante mama. Zaidi ya kusema asante mama. Jukumu letu sisi kubwa ni kuendelea kumwombea rais wetu aweze kupata afya njema kila uchwao. Jambo la pili, jukumu letu ni kumpa miaka 5 tena. Ushanifahamu? Kumpa miaka 5 tena aendeleze bila ya wasiwasi kufanya yale ambayo tunayohitaji kuyafanya. Kwa kuwa rais wetu ni mtu wa demokrasia, ni kiongozi wa demokrasia, kinachotakiwa ni kitu gani? Kwa kuwa ameruhusu vyama vyote kuja, kwa sababu yeye ni mtu wa demokrasia, na hili jambo hata watu wa upinzani wengi wao wamekuwa wakishukuru kwamba Rais Samia ni mtu wa demokrasia. Kwa kuwa ni mtu wa demokrasia, wengi watagombea, lakini sisi jicho letu likawe kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa mimi niseme tu mambo mengi Tanga yamefanyika, mambo mengi sana yamefanyika Tanga. Tukaangalia daraja la mto wa Pangani lenye urefu wa mita 525 ambalo lina Tanga by Bagamoyo, unaona Makurunge, maana unaingilia Sadani kule, Makurunge Sadani mpaka Tanga, ushanifahamu? Barabara hii ina kilomita zaidi ya 250 na ngapi huko, 256, lakini daraja lina mita 525. Kwa hiyo hivi vyote hivi vimepita katika awamu ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Mimi ninachojaribu kusema kwamba kitu ambacho nilifurahishwa zaidi ni ile siku watu walivyojaa uwanjani. Mimi nikasema kweli Rais Samia anakubalika. Kweli Rais Samia, haya ni majibu tosha ya kwamba huu ndio ushindi wa mwaka 2025. Na ili Rais Samia Suluhu Hassan kwamba mimi naendelea kukusihi, tunaendelea kukuambia simama imara, endelea kufanya kazi yako vile ipaswavyo kwa kumwogopa Mungu tu. Binadamu ni watu wa kuheshimiwa, si wa kuogopwa. Rais wangu, hupaswi kumwogopa mtu yeyote, wewe ndio amiri jeshi. Mwenyezi Mungu amekupa dhamana ya kutuongoza sisi wa Tanzania, na sisi wa Tanzania tumekukubali kwa kiasi kikubwa kwa namna gani unavyoifanya kazi yako vile ambavyo ipasavyo. Umetuokoa, umewaokoa watu wengi sana. Umewaokoa watu wengi, wengi wenyewe wanasema kwenye nafsi zao, kiukweli ujio wa Rais Samia umekuwa na manufaa kwao. Na mimi ninachojaribu kuwaambia wananchi wenzangu ni kitu kifuatacho. Usimpime mtu eti kwa kuwa kaja kazini leo ana siku 4 kazini na wewe uendelee kumpima. Ndani ya siku hizi 4 huyu atafanya nini? Nilisema patokea kipindi cha nyuma kwamba ndio kwanza rais kapewa nchi, lakini matunda yake tumeweza kuyaona. Je, akikamilisha ile miaka yake mingine 5 akaja akakamilisha, ushanifahamu, kinachotokea ni kitu gani? Kinachotokea kwamba yatafanyika makubwa zaidi ya haya yaliyofanyika. Maana kunakuwa na watu wamekuwa na dhana mara kama mwenyewe Rais Samia alivyosema kwamba walipoingia watu walikuwa wanatupa sana vichambo vingi. Ni kawaida binadamu kuzungumza, na yule ni kiongozi na pia ni binadamu, ana haki ya kuumia. Ndio maana sisi kina Kombo leo, mimi Kombo natoka ninampongeza kwa kile kidogo alichokifanya. Niendelee kumpa moyo aendelee kufanya vingine. Ushanifahamu? Na si Kombo tu, sasa hivi nimeona makundi ya watu wengi yanajitokeza sasa hivi yanamsapoti rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi kama wanaharakati, mimi kama mwanaharakati naendelea kusema, rais wangu endelea kupambana. Sisi wa Tanzania tuko nyuma yako. Kipindi hichi cha uchaguzi kuna vitu vingi sana. Kuna makundi mengi yataibuka kama makundi hayo ya walimu wasio na ajira. Yataibuka makundi mengine sijui wa taasisi fulani isiyo na ajira, watu fulani sijui wasio na ajira, wataibuka kila kundi. Na hivi vyote naweza nikasema rais wangu, ni umakini unahitajika wa hali ya juu. Ni umakini unahitajika wa hali ya juu. Kuna baadhi ya watu hawatakwambia ukweli. Kuna baadhi ya watu hawatakwambia ukweli, lakini wenda makundi mengine yakatengenezwa na watu ambao hawakupendelei wewe kuwa rais. Wengine unajua sio kila mmoja anapenda tu Rais Samia awe rais. Wengine roho mbaya, umeomba na roho mbaya tu basi.
Neema aliyokupa Mungu hakuna binadamu mwenye uwezo wa kuipoka. Hakuna binadamu mwenye uwezo wa kuichukua. Ushanifahamu? Kwa hiyo kilichopo, rais wangu, makundi yatajitokeza mengi. Kundi la walimu litajitokeza, kundi la watu fulani, litajitokeza kundi la watu fulani, kwa sababu Tanzania hii si Tanzania ya miaka 10 au 20 nyuma, ni tofauti. Vijana wengi tumekuwa na mwamko wa kusoma. Tumekuwa mashahidi, wazazi wetu wamekuwa wakitulazimisha kusoma kusoma kusoma, na vijana tukaitika. Miaka ya nyuma uchache wa walimu ulikuwepo kwa sababu changamoto ilikuwa ni swala la watu kwenda shule. Na kama mtakumbuka, mimi nakumbuka kuna mzee wangu aliniambia kwamba zamani bwana, sisi tulikuwa tukiishia darasa la 4 ndio tunaenda kuwa walimu. Zamani hiyo. Ushanifahamu? Sasa imagine darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, lakini watu walikuwa wafiki. Mtu alikuwa anafikia hatua ndani ya yani eti darasa la 4 miaka hiyo ya nyuma. Mimi kipindi nakuwa niko mdogo, kuna baba yangu alikuwa ananiambia sisi, yani mimi nimesoma mpaka darasa la 4 mpaka nikapata nafasi ya kuwa mwalimu. Leo hii mpaka umefika chuo. Yani najaribu kutengeneza picha fulani kwamba uhaba wa mwanzo ni tofauti na uhaba wa sasa. Nachojaribu kuambia vijana, ukiona hujapata ajira, jukumu lako si kulaumu, jukumu lako ni kuangalia njia nyingine kwamba mimi nimesoma. Jukumu la sio peke yake tu la serikali. Hadi mimi mwenyewe nina jukumu la kuona kwamba najipambanua vipi katika hii elimu yangu niliyoisomea. Ninajinasua vipi katika hii elimu yangu niliyoisomea. Lengo la kusoma si kwenda kukaririshwa tu shule. Lengo la kusoma ni lazima usome na mfumo wa maisha kwamba leo wewe umesomea ualimu. Je, tunafanya nini? Vijana tunaungana vipi? Mnaweza mkaungana, mkatengeneza chuo cha kisasa, mkatengeneza jambo kubwa, mkaenda serikalini. Serikali, si tumekuja. Si ni vijana ambao tusiokuwa na ajira. Lakini tumeamua tukae chini tujiajiri. Katika kujiajiri kwetu tumeamua tufungue chuo chetu. Chuo hiki kitahudumia labda East Africa. Huu mradi unahitaji sio chini ya bilioni kadhaa. Kwa hiyo kama unahitaji bilioni kadhaa, tunaomba serikali mtutafutie mkopo kutoka labda Benki ya Dunia. Kama serikali labda pesa hiyo hakuna. Ushanifahamu? Lazima tuwe na mawazo haya, sio mawazo ya kukaa kuanza kuinyoshea vidole serikali. Wewe kijana unainyoshea kidole serikali, tukikuuliza wewe serikali umefanyia nini? Jibu linakujaje? Kwa vijana wenzangu, ninachojaribu kuwaambia, ninachojaribu kuwaeleza, tuwaze, tusiwaze tu watu wa kuajiriwa, tuwaze sisi tuliosoma tutawaajiri vipi wenzetu, kuwatengenezea maslahi yaliyokuwa mazuri, ili serikali kesho na kesho kutwa ione kweli hapa tuko na kijana mwenye akili timamu, kijana mwenye kujifahamu, kijana hata ukimwachia jambo fulani ana uwezo wa kuliendesha. Lazima tuonyeshe mfano. Haimaanishi kutoka chuo ni kwamba wewe una haki ya kuajiriwa. Hapana. Wakati unapofikia kama neema riziki imekukuta, utaajiriwa. Na hii yote mimi naweza nikasema kwamba niwaombe viongozi wangu wa kiimani wawasomeshe vijana nini maana ya riziki. So riski, riziki. Nitumie Kiswahili fasaha. Riziki. Sisi watu tunaita riski. Shani sio kuriski, hapana. Riziki. Kipato. Viongozi wa kiimani ndio wana uwezo wa kutusomesha vizuri. Ushanifahamu? Si kila unachokiona wewe kinawezekana kwenye hii dunia. Si kila unachokipanga kitawezekana kwenye hii dunia. Ni vitu viwili tofauti. Kuna vitu haviwezekani. Lazima ukae chini ujue nini kitawezekana. Hii ni elimu nyingine ambayo nikisema nikupe sasa hivi nitakuchanganya. Kwa sasa vijana wenzangu tuliosoma kada tofauti tofauti, kama mimi Kombo, mimi sio mwajiriwa wala sio mwajiriwa, na watu wengi wanadhani kwamba ninapozungumza hapa nataka uteuzi. Nilishawaambia watu, mimi kazi yangu ni kumpongeza Rais Samia. Na kuna mtu mmoja, mimi kigogo mmoja aliyekuniuliza, mdogo wangu nataka uteuzi, nikasema hapana, mkinipa uteuzi mtanitumbua. Kwa sababu mimi nitaendelea kusifia, nitamsifia rais wangu. Unaona? Mwisho wa siku kuna watu nitawakwaza. Make sio wote wanapenda Rais Samia asifiwe, licha kwamba wengine ni wateule, wengine hawapendi. Mimi bwana, mimi niacheni na kazi yangu hii, niendelee kuipongeza serikali yangu. Kila serikali itapokuja, itakapofanya mema nitapongeza, itakapofanya tofauti nitakaa pembeni. Ushanifahamu? Mimi napongeza kwa sababu nayaona. Ushanielewa? Kwa hiyo kimsingi sisi kina Kombo tukisema leo tutoke wanahabari, tusimame wanahabari tusiokuwa na ajira, tuililie serikali tuajiri. Kuna vitu lazima uumize kichwa. Lazima uumize kichwa. Changamoto kubwa kwamba haya ni makundi ambayo mimi nahisi kwa upande wangu yanatengenezwa na watu.
Haya ni makundi ambayo yanatengenezwa na watu kwa ajili ya kutaka kuleta dosari bila kufikiria kwamba Watanzania sasa wanauelewa, bila wao kufikiria kwamba tukisema kwamba nyinyi mkienda kulalamika pale kwa mjaajiriwa, watu fulani, Watanzania fulani watasema kweli serikali haiajiri kitu fulani. Watanzania tuko wengi, tuko wengi sana, tuko wengi sana. Nasema tuko wengi mno. Tukisema wote tuajiriwe, nani ata, yani wote tuwe waajiriwa wa serikali. Haijawahi kutokea nchi yoyote duniani. Hicho kitu hakipo. Kwa vijana wenzangu, nachojaribu msitumike na wanasiasa. Mimi najaribu kuambia vijana wenzangu, msijaribu kutumika na wanasiasa kwa malengo ya matakwa yao wao. Tumuunge mkono rais wetu ili mradi taifa letu liendelee kuwa imara. Kipindi hichi vijana vikundi vinaibuka vinakuwa vingi, vingine vimesajiliwa, vingine havijasajiliwa. Vinajiibukia tu vikundi. Sisi ni kundi fulani ya taaluma fulani, tuliosomea kitu fulani, tunataka ajira serikalini. Vijana tusitumike na wanasiasa, tuiunge mkono serikali yetu iweze kufikia malengo iliyokusudia mwaka 2050. Tumeona dira ya mwaka 2050, tumeiona dira ya Tanzania. Tuiwaze, tuifikie kule. Sisi wenyewe tuwe chanzo cha kuleta uchumi ndani ya taifa letu. Hivi jamani, hizi elimu tutapeana mpaka lini? Kwa mimi nasema kwa siku ya leo niishie hapa, lakini mwambie rais wangu awe makini sana. Kuna watu, na maana huu ni muda wa uchaguzi, kuna makundi mbalimbali yataibuka, kuna vitu vingi vitaibuka. Kazi yetu sisi ni kuviangalia, kumshukuru Mungu na kuweza kuvitolea ufafanuzi. Msemaji wa serikali nimemkubali sana jana alivyojibu kwamba alivyojibu, wengi mfuatilieni msemaji wa serikali. Mimi niseme asanteni kwa kunisikiliza, asanteni kwa kuwa pamoja. Kama nimewakwaza jamani, naombeni mniwie radhi. Kama nimeteleza kama binadamu, Mwenyezi Mungu anisamehe, lakini na nyie pia ndugu zanguni mnisamehe kama nimewakwaza, lakini ukweli ni huo, ukweli unauma. Asanteni kwa kunisikiliza.